Wewe unayeonekana leo katika ulimwengu huu wa damu na nyama, kuna makusudi Mungu aliyoweka ndani yako. Wewe ambaye leo unaonekana katika huu ulimwengu wa damu na nyama, kuna kusudi ambalo liko ndani yako, au iko sababu ambayo ilimsababisha Mungu leo akulete duniani. Na hii sababu iliyomsababisha Mungu akulete duniani, hii ndiyo sababu ya wewe kuishi mpaka leo. Sababu ya Mungu kukuacha leo duniani unaishi mpaka sasa ni kwa sababu ya lile kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Watu wa Swahilini wanaelewa ile kwamba kama ni weekend, mtu mmoja anajitolea kwamba anaweka speaker nje, watu wanacheza, anapiga nyimbo za Arusha, watu wanacheza. Ilikuwa sikosekani. Na ilikuwa ile schedule ninayo kwamba leo pale liko Ngarenaro, wiki ijayo pale litakuwa Morombo, wiki hii litakuwa Ukungulelo, wiki hii litakuwa Oldadai. Ilikuwa inafahamu ratiba zote. Na ilikuwa kama jinsi ninavyo arrange ya kwamba jamani leo jamani kanisa twendeni mlimani, ilikuwa ndivyo jinsi ninavyo arrange kwa watu wazima na watoto wenzangu, twendeni leo kuna pari la maeneo haya huku. Kama jinsi ninavyotuma sasa hivi message kupost ya kwamba jamani tuna kongamano, tuna ibada Alhamisi, tuna ibada siku hii, tuna ibada siku hii, tuna ibada siku hii. Ilikuwa pia nikiposti hivyo hivyo ya kwamba jamani leo kuna pari namna hii. Na ikiwezekana nilikuwa nasema kwamba na Glad leo atakuwepo, msikose. Si unajua kwamba anafanyaga hivi vizuri. Hii. Sasa angalia, nilikuwa nikitumika kwenye lile eneo, huenda kuwa katika namna ambayo ningetumika kwa Mungu leo. Huenda kuwa ni katika namna ambayo leo ningeinua watu ambao ni wa kudansi. Ilikuwa ni dansa pia. Ulikuwa haunikosi kwenye kudansi kwenye mabari. Nilikuwa mwenye step ni mimi, ndio maana leo kumchezea Mungu siogopi. Either niko na suti nyeupe, ni ya blue, ni nyekundu, siogopi kumchezea Bwana. Kwa maana kusudi hili lilikuwa linatumika wapi? Duniani. Na wengi utakuta kwamba wako namna hii. Shetani anawamiliki, anawatumia kwenye ubaya, wanakuja kuzeeka. Wanafahamu kwamba nilipaswa kuwa bishop leo. Unamkuta mzee hapo tayari kwenye maturubai anaanza ibada nyumbani. Mungu aliniombea kwa mchungaji, tayari nani? Mzee. Ndivyo hivi vile hata kwenye maisha ya uchumi. Utamkuta mtu anaajiriwa kwenye mgahawa, anauza mgahawa miaka 10. Na atajisifia kwamba mimi kweli kwenye huu mgahawa niko hapa miaka 10 namsaidia huyu. Hebu angalia alivyokuwa tajiri. Mimi ndiye niliyepambana hapa. Utamkuta mtu anapambana kujisifia namna kwamba mimi ndiye niliyemsaidia, leo yuko na magari, leo yuko na nini, leo yuko na hivi, lakini mimi ndiye niliyemsaidia. Lakini huyu mtu ambaye leo anayesaidia wengine wanainuka, miaka 10 kwenye nyumba za kupanga, ni mzee kwenye miaka ambayo ni yani ambayo hata ni 50 huko bado anapangisha. Unamkuta anatafuta kiwanja, hebu nitafutie kiwanja 10 kwa 5 tu. Anajenga nini? Hata kabanda akajengeki hapo. Tayari amezeka miaka 50, anasema kama nitafutie kiwanja 10 kwa 5. Nikipata maeneo ya mjini mjini itakuwa vizuri zaidi. Hapo. Sasa utamkuta kwamba huyu mtu leo anaishi hapa duniani akiwa kijana, anatafuta kufanikiwa, anatafuta kuvuka kimaisha, anatafuta kuketi mahali pa makusudi. Kila anachokifanya kinayumba, kila anachokigusa anayumba. Na unapaswa kuweza kufahamu nini? Eneo la makusudi lina vita ya aina yake nje ya kuwa kwenye eneo ambalo ni sio la makusudi. Ndio maana leo nikisimama kama prophet nitapigwa vita. Leo nikianguka nikaenda kuwa mfanyabiashara nitaishi maisha mazuri sana. Kwa nini? Nikisimama eneo la makusudi, upinzani unaokutana nao ni upinzani ambao mbele unaona kukata tamaa tu, hakuna cha zaidi. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kwamba Mungu anakuwa ameweka vitu vikubwa ndani ya kila aliyempokea. Na unapaswa kuweza kujua nini? Pale unapompokea Mungu, Mungu anaanza kuvichipua vile ambavyo viko ndani vionekane katika ulimwengu wa mwili. Kama unapaswa kuwa na ndoa nzuri, unapompokea Mungu unapaswa kuwa na ndoa ya heshima. Lakini leo utakuta kwamba walio kwa Mungu ndio wana ndoa ambazo ni mbaya. Kwa sababu gani? Adui anashughulika na hatima. Na utakuta kwamba kuna mtu ambaye yuko na mtu sahihi na Mungu amezisha kwamba ni mtu sahihi, lakini unashangaa kwamba ndo kila siku mnapigana, kila siku mnavurugana. Baadaye basi mimi huyu mtu Mungu hakuniombea kuwa naye, tuachane tu.
Unashangaa unaachana na aliye sahihi, unakutanishwa na shetani aliyekuja akiwa malaika. Kwa maana Lucifer kabla hajaitwa shetani alikuwa ni malaika. Unapaswa kuweza kufahamu nini? Eneo la makusudi halimaanishi kwamba halina vita. Eneo la makusudi halimaanishi kwamba utembea kwenye neema ya mambo yaliyonyooka tu. Eneo la makusudi ni eneo ambalo lina vita kubwa hata kupita uwezo ulio nao, kwa sababu ya kwamba adui anachoshughulika navyo sivyo jinsi ulivyo leo, ni jinsi utakavyokuwa miaka 10 ijayo. Vita anayopitia leo sio kwa sababu ya kwamba shetani anaona kwamba nitakuwa na makongamano kama haya leo au wiki ijayo au mwaka huu au mwakani au miaka 5 ijayo. Shetani tayari ameshaiona miaka 20 ya huyu mtu mbele ikoje. Kuna mamilioni watakaookoka. Sikiliza, unavyompokea Mungu unakuwa tayari umeunganishwa na vitu vyote ambavyo ni vya kiungu hata kama viko mwilini. Unavyompokea Mungu moja kwa moja unakuwa umeunganishwa na vitu vyote ambavyo ni vya kiungu hata kama vinatokea mwilini. Tuangalie kile kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi 8:29 hadi 30. Kitabu cha Warumi 8:29 hadi 30.
Inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano.
Ndio? Hebu sikiliza kwanza. Anasemaje?
Maana wale aliowajua tangu asili,
Kwa maana wale aliowajuaje? Kila mmoja aliyewajuaje?
tangu asili, tangu asili, tangu asili.
Aliyewajuaje? Tangu asili. Aha. Anasema kwa maana wale. Basi kumbe kuna group la watu fulani ambao Mungu amewakusudia leo tangia asili yao. Kumbuka, sio kila anaishi duniani ameletwa kuwa bosi. Lakini anayetaka kuwa bosi anaweza kufanya kuwa bosi. Kuna watu ambao Mungu leo amewaleta hapa duniani ili manager aliyekusudiwa kuwa manager awe manager kupitia wewe mkurugenzi. Na leo kuna mkurugenzi ambaye Bwana amemkusudia kuwa hapa duniani. Na ndio maana utakuta kwamba kila manager endapo atakuwa na maono makubwa, huenda kuwa akawa mkurugenzi kwenye umeneja ule ule aliokuwa nao. Utamkuta kwamba aliyekuwa manager wa kampuni ya mabasi, naye baada ya miaka 10, miaka 5 anafungua kampuni yake ya mabasi. Najua kwamba Mr. Malia leo anatuuzia mbao nzuri, lakini huenda kuwa kuna mtu ambaye aliyemtangulia akamuonyesha nuru ya kwamba iko hivi. Kaona basi kumbe na mimi inawezekana. Mtu wa Mungu unanielewa? Mtu wa Mungu unanielewa? Mtu wa Mungu unanielewa?
Amen.
Sasa kwenye Warumi 8:29 anasema kwa maana wale
Aliowajua tangu
aliowajua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
alifanyaje?
aliwachagua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Wote alifanyaje? Okay, thank you. Kwa wale aliowajua tangia asili, kwa wote aliowajua tangia asili. Kumbe kuna aina ya watu ambao Mungu tangia asili alijua kwamba huyu ni wa aina fulani, akamweka ili awe utukufu wa Mungu duniani. Hebu sikiliza. Anasema hivi, aliowajua tangia lini? Asili. Tayari alishawa place, alishawa position, alishawaandalia nafasi yao ambao ni ya leo. Akija hapa duniani aanze kuishi ya makusudi. Lakini utashangaa leo anayekuja hapa duniani anatamani kufanya kile anachokiona hakiwezi, ila yale asiyoyaona anayaweza. Sikiliza, utamkuta leo yale anayoyaona akiyafanya hawezi kuyafanya, yale asiyoyaona akiyafanya anawezekana. Ndio maana utakuta kwamba hivi anayepika mandazi na kuzungusha mitaani Shika hii biashara atauza mandazi yote aliyoyapika, hata kama ni makontena mawili atamaliza. Lakini huyu aliyefungua au huyu anayepika mandazi leo na kusambaza mtaani, akinia kwamba nikachukue labda pesa mahali fulani nifungue duka la jumla, atakaa mjini kati, lakini hauzi. Akiuza mandazi yanaisha, akiuza karanga zinaisha, akifungua duka linakufa. Kwa sababu gani? Adui anashughulika na hatima, hashughuliki na maisha ya leo. Adui anashughulika na hatima, hashughuliki na leo. Ndio maana utamkuta Yusufu. Yusufu anapitia utumwa, anauzwa, anafanywa kila kitu. Kilichowakera wale ndugu hadi kumuuza sio kwa sababu alikuwa anapendelewa na baba yake. Mwanzo 45 ile. Sio kwa sababu alikuwa anapendelewa na baba yake. Kilichosababisha kwamba Yusufu alikuwa kila anaposhika, hata kama kitu ni kidogo, kinafanyika kwa ukubwa. Akifanya hivi vinafanyika kwa ukubwa, akigusa kinafanyika kwa ukubwa. Sababu ya kumuuza Yusufu ni kwa sababu ya kwamba hatima iliyokuwa ndani yake, ilikuwa inasababisha kila anapokuwa lazima awe mtu mkubwa. Ndio maana anayeshindana na wewe, tuliambiwa juzi ya kwamba juu ya kwamba umemzidi. Maana yake kuna kitu ambacho ni cha tofauti ambacho kimeonekana unique, ambacho hajazoea kukiona, hakijazoeleka kuonekana. Hichi ndicho kinachomkera adui. Unajua kwamba kusema kwamba shetani ananifatafata sana, ananisonga songa sana, sio kwa sababu ya kwamba ya ndoto unazoziota, sio kwa sababu ya unavyotafuta pesa leo, ni kwa sababu ya yale unayoyaona ambayo hauna. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani sasa Bwana ametuletea kongamano la kurejeshwa katika nafasi ya hatima yako au ya makusudi? Leo kila mmoja hapa ulipo, kila mmoja hapa ulipo leo, sidhani kama umeridhika hapo ulipo. Kwa ngapi ameridhika hapo alipo? Kaka mimi hapa nilipo nakula, nimejenga nyumba yangu, nina kabiashara kangu haka kanantosha. Wangapi? Wangapi? Wangapi kwa kipato ambacho unachokipata wewe unaona kwamba kabisa mimi hapa, Mungu mbona hata haina haja inatosha hii. Utakuta kwamba leo nini? Tukiongelea nafasi ya hatima, maana yake tunaongelea njia, tunaongelea barabara ya wewe kuweza kufika pale Mungu alipopakusudia. Nasema hivi, tunaongelea barabara ya wewe kufika pale ulipokusudiwa. Angalia. Nimekuambia kwamba kati ya kitu ambacho shetani leo anashindana nacho, anapambana nacho kwenye maisha ya mwanadamu mwenye maono makubwa, anapambana nafasi ulionayo hapa duniani. Either inaonekana leo au haionekani, lakini ipo na inapaswa kutimia. Adui anashughulika na kile ambacho kitaonekana ndani, sio nje leo. Kinachoonekana ndani ambacho hata kwenye ulimwengu wa mwili bado hakijazaliwa. Ndio maana hakuna kitu ambacho kinatangaza vita kubwa kwenye maisha yako kama unabii. Unabii na kuprofesa kwamba naona mwezi wa 12 utakuwa na gari. Ni kweli prophet, mpaka tayari nimeshaongea na ndugu yangu nishalipela kidogo. Yaani ile imesema kwamba utakuwa na gari. Hey. Sasa nasema kwa nini huyu? Mbona tunapenda anavyotembea? Anatembea kama guta. Kwa nini leo apate gari? Kwa hiyo adui atapambana na malango yote ya fedha. Utashangaa leo fedha hakuna, leo unafanya vitu haviendi, unagusa vitu haviendi. Kwa sababu gani? Ili usipate pesa za kupata gari. Asa gari ni hatima. Leo unania kwamba kama ununue kiwanja au ujenge, kujenga ni hatima. Sababu ya Mungu kuto kumuona Adam, angalia. Ili swali kwa mtu ambaye unaufahamu, ukifuatilia, ili swali ni challenging question. Ni swali ambalo Mungu alimuuliza Adamu ili kumpima tu. Sio kama Mungu alikuwa haoni alipo.
Lakini Mungu alizoea kumkuta Adam kwenye nafasi ya pale bustanini. Alafu leo Mungu anafika pale bustanini hamkuti Adam. Maana yake siku hii Mungu alitafuta kumbariki Adam, lakini baraka alishindwa, alikosa pa kuziweka. Kwa maana nini? Adam hayupo katika nafasi yake ya makusudi, hayupo katika eneo lake la hatima. Na ukirudi hapa katika mstari wa pili, tuanze mstari wa kwanza, anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati, ulio wapi? Katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana, angalia, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Kitu ambacho shetani alikuwa anapambana na Adam ni kumuondoa kwenye eneo la makusudi, ni kumuondoa katika nafasi yake. Kwa maana alijua mahali Mungu alipomkusudia Adam leo kuwepo ni bustani ya Eden. Mbona kama unielewi? Mahali ambapo Mungu leo amekukusudia ni kuwa kwenye kampuni ya dry cleaner moshi nzima na Arusha, nikuletee Kilimanjaro. Mungu leo alikukusudia kwamba uwe ni CEO wa kampuni fulani. Mungu leo alikukusudia kwamba uwe na nyumba fulani. Mungu leo alikukusudia uwe katika eneo moja ambalo la utukufu. Mungu alikukusudia kwamba leo uwe katika kiwango fulani ambacho hata kibinadamu leo haionekani. Umekuja hapa kama muumini na umekuja hapo kuwa na mahitaji yako kwamba ili uponywe. Lakini Mungu akakuletea mtu ambaye mwenye habari njema, akwambia hivi, kuna nabii yuko Sakina, twende nikupeleke. Huyu nabii akikuombea mambo yako yote yanafunguka. Sasa unafika kwa nabii kwa lengo la kuombewa, alafu baada ya ibada gari lako linaharibika, linapata pancha. Mwenye spana ya namna hiyo ni Mr. Malia. Mwenye jeki ya kuinua gari yako ni nani? Mr. Malia. Mwenye spare tire ya gari yako ni nani? Aha. Asa Mungu amekuleta leo uje kuombewa. Ibada paka inaisha, una complain. Nimekuja hapa niombewe. Profeti mwenyewe na yeye amemaliza ibada akaondoka. Hajaongea hata na mimi, hajaniwekea mkono, amewekea watu wote mikono akaniacha mimi. Kumbe wewe ulikuja kwa lengo uombewe. Mungu akaweka ugonjwa ili uje kanisani. Nikutabirie. Labda umekuja siku ya kwanza sasa. Gari lako linapata pancha. Hauna spare tire, hauna spana, kwa sababu ya kwamba ni mpendwa. Ni nani? Ni mpendwa. Mwali anasema basi ya kwamba mimi, hebu ngoja nikusaidie. Ukienda ukiziba tairi lako naomba unirudishie kesho hapa kanisani. Sasa ile kukaa na Mali, Mali na yeye pia anapenda kushiriki kwenye kila jambo kama prophet wake. Ubarikiwe sana. Mali anapenda kushiriki kwenye kila jambo kama alikuta kwamba unapanga kitu na yeye anataka fanyaje? Aha. Sasa kwa sababu na wewe unazungusha tairi, unazungusha na yeye pia anasema, dada ngoja nikusaidie bana. Alafu unaanza kuongea, yaani ni stress. Leo yenyewe kazini imekuwa hivi. Bosi wangu kaninyima mshahara, kanifukuzisha kazi. Yaani hapa na stress tu. Na gari linanipa stress. Mali anasema, umefukuzwa kazi. Mani pole sana. Amekurusha na pesa zako. Ndio kabisa, na hii ni wiki ya tatu niko nyumbani. Anasema, naye namba ya mtu mmoja, ngoja hebu tumpigie OCD, hebu ongea naye alafu akushughulikie. Unashangaa kwamba anapiga simu moja kwa OCD, OCD anapiga simu usiku huo, kesho asubuhi unaambiwa njoo chukua pesa zako. Sasa angalia hii cheni ilivyozunguka. Hatima ya mtu siku zote huwa ni mzunguko, haiendagi kwa mteremko. Hakuna hatima ambayo inaenda kama mteremko, mtu wa Mungu. Hatima inakuwa ni zaidi ya foleni. Hatima inakuwa jamani zaidi jamani ya safari refu. Angalia Yusufu. Yusufu kauzwa, waliomuuza wakamuuza, akawa mtumwa. Kwenye mtumwa akashtakiwa, ili afike gerezani amtabirie mtu ya kwamba wewe, hii ndoto yako iko hivi, ili mfalme naye aote ndoto. My God. Hey.
Mungu alilikusudia kwa wakati ule kwamba nini? Yusufu afike gerezani tu aote ndoto. Kwa sababu ya Yusufu kuwa kwenye ile nafasi ya mfalme wa kule Misri ni kwa sababu ya kwamba alitabiri, tena alianzia gerezani. Kuna wakati unaingia gerezani so uteseke ili ufikie hatima yako. Kuna wakati Mungu anaua biashara ulio nayo ili umtafute kwenye maombi, aanze kukuinua katika hatima, kwa maana aliona kwamba biashara ulio nayo hii ukianza leo itakufa vibaya, utakata tamaa, utajiua. Ngoja niue biashara, akiwa ana hofu ya Mungu, ili aanze upya na Mungu, ili unapoinuka utajua kwamba chanzo changu ni Mungu, aliyeniinua ni Mungu, aliyefanya ni Mungu, aliyetenda ni Mungu, kwa sababu ya hatima. My God. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Ngoja leo nielezee jinsi nilivyokutana na baba yangu wa kiroho. Baba yangu wa kiroho, cha kwanza nilikutana na Mzee Pondo. Mzee Pondo akanikutanisha na mahali hapa. Hapa nikakutanishwa na Joyce Larema. Joyce Larema akanikutanisha na mtoto wake anaitwa Karen. Karen, kwa sababu dada yake alikuwa na changamoto ya mtoto kuumwa, akanikutanisha na dada yake ambaye yuko na Kenya. Dada yake ambaye yuko Kenya akaniambia kuna crusade Kenya mwezi wa pili na Prophet Magaya anakuja, hebu njoo. Aha. Angalia. Ni chain. Ni chain. Ni chain. Siku zote kila unayekutana naye kwenye maisha, ishi naye vizuri. Huenda kuwa hana msaada na wewe, lakini ana cha kukusaidia. Ah, my God. Nisikilize. Huenda kuwa hana msaada na wewe, lakini ana cha kukusaidia. Huenda kuwa ana connection ambaye yeye hana ujuzi nayo, lakini wewe una ujuzi nayo, hata kama ni maskini kiasi gani. Leo unarejesha kwenye eneo la hatima. Unaenda kukutanishwa na watu wenye hatima yako. Unakutanishwa na watu wenye makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Unakutanishwa na watu ambao watakaoyainua maisha yako. Watu ambao watakuwa jamani, watakuweka mahali pa utukufu wako. Iko mahali zaidi hapo ulipo leo. Iko nafasi zaidi hapo ulipo leo. Kuna kuvuka zaidi hapa leo. My God. Nimekuambia kwamba hivi Mungu alitaka kumtumia Yusufu kwa sababu angalia, Yusufu alikuwa ni mtu wa kawaida, mtumwa sana. Mtumwa kabisa. Na hadi kupelekwa kule ameenda kuuzwa kama mtumwa, tena kauzwa. Maana yake Farao alikuwa na hati miliki ya kwamba huyu Yusufu mimi nimemnunua. Hii ni bidhaa yangu. This is my goods. This is my goods. Hii ni bidhaa yangu. I bought it. Maana yake kama baba yake Yusufu angekuja kwamba namtaka mwanangu, angemwambia we, I bought it. I bought him. Nimemnunua huyu. Huwezi kuniambia hivyo. Lakini amezunguka mzunguko wote. Ameenda kwenye familia yake akapendwa na baba, akapendelewa na baba. Mungu alikuwa bado tu anataka amfikishe kwenye makusudi. Kuna wakati unapata mabaya. Kuna wakati unakutanishwa na magumu. Kuna wakati unakutanishwa na maumivu ili ije kukusaidia hata miezi minne mbele. Mungu anaukutanisha na eneo la hatima yako. Huenda kuwa ni kwa maumivu, ni kwa magumu, lakini Mungu anataka ufike pa kusudia. Acha leo hiyo iwavyo, wafanye wasifanye, wakuzuie wasikuzuie, wakucheleweshe, wafanye yote, utafika pa hatima yako. Hautazuiliwa, hautacheleweshwa. In the name of Jesus. Rakatalabashetekeregereza. Rimazalagarishaya.
Neno linasema, ondokeni mwende zenu.
Ndio. Hebu rudia tena.
Ondokeni mwende zenu.
Ondokeni mfanyaje?
Mwende zenu.
Ondokeni mfanyaje?
Mwende zenu.
Ondokeni mfanyaje tena?
Mwende zenu. Maana hapa sipo mahali pa raha yenu.
Kwa maana hapa si nini?
Sipo mahali pa raha yenu. Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa. Naam, Kwa maangamizo mazito sana.
Rudia tena. A yake.
Ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu.
Ondokeni mwende zenu, kwa maana hapa sio nini?
Mahali pa raha yenu.
Hapa sio nini?
Mahali pa raha yenu.
Aha. Unapaswa uweze kufahamu. Haijalishi upo kwa Farao. Farao anakulisha nyama. Unakula vizuri sana kwa Farao. Unaishi maisha mazuri sana kwa Farao. Usije ukawahi kufikiri ya kwamba ndipo mahali pa hatima yako. Wana wa Israeli wamefika kwa Farao, wakaona kwamba hapa ndipo tumefika. Ndio maana hata muda ambao Musa anawaambia Mungu amesema, kumbe kama Mungu asingemwambia Musa kawaambie mimi nimesema, Bwana wa majeshi asema, ondokeni mwende zenu, wasingeondoka. Bado ameondoka. Kila changamoto inayotokea wana complain, wanalalamika ya Musa. Nilikwambia kwamba hata juu ya hii changamoto inayoendelea wakati isikuogopeshe ya kwamba sijui watachafua huduma, wataipiga huduma. Tuko mahali pa hatima. Tunatumika ndani ya hatima. Tunatumikia kusudi la Mungu. Hakuna anayeweza kuzuia kusudi la Mungu. Hata kwa mvua litatimia. Haleluya. Hivi unaweza kuamini kwamba kuna mtu ambaye alikutanishwa na bosi wake wakati mvua inanyesha akapewa tu lift asinyeshewe? Story kwenye gari, kwenye gari, kwenye gari, kwenye gari, ghafla ikawa ndo kazi yako. Wangapi hawana kazi? Weka mkono juu kabisa. Na kuhakikishia ukifanikiwa kufikia hatima ya hili kongamano unapata kazi, tena sio kazi, kazi iliyokusudiwa, hatima iliyokusudiwa. Na hatima hii sio ya kuanza nayo pale ulipopaswa kuwa. Unakuwa Mungu alitaka uanze duka la rejareja miaka 10 iliyopita ili mpaka leo uwe na kiwanda cha kutengeneza bidhaa mwenyewe. Bwana anakupeleka penye bidhaa. Kwa maana anapochipua hatima anakuwa ameandaa watu wa hatima. Leo unajiona jinsi ulivyo kwa sababu ya marafiki na watu ulionao, sio watu wa hatima. Kwa nini? Sasa huyu sio mtu wa hatima. Mungu alikupa huyu mtu uanze naye ukamng'ang'ania. Nisikilize, naomba baada ya ibada ya leo acha kung'ang'ania watu. Hebu ruhusu Mungu akuletee watu wa hatima. Ruhusu Mungu akuletee watu ambao watakuweka mahali pa makusudi yako, watakaorudisha biashara yako, watakaoinua huduma yako, watakukutanisha na watu sahihi zaidi kwa jina la Yesu. Tunaongelea hatima, kurejeshwa kwenye hatima. Huenda kuwa uliwahi kupata wafadhili miaka mingi ya nyuma, wafadhili wanarudishwa tena. Huenda kuwa uliwahi kupata watu ambao walikupenda kwenye hiyo kampuni, baadaye wakahamishwa au walikufa. Mungu atachipua mbegu mpya baada ya kongamano hili. Ni watu watakaoinua tena makusudi ya Mungu kwako. Haijalishi adui aliwapoteza, aliwaiba, aliwazuia, aliweka mbali na wewe, Mungu atakuletea wazuri zaidi. Mmoja eti akaniambia kwamba Prophet, lakini hii vita imekuja hivi, lakini Prophet, tuombe tusijepoteza watu wale ambao jamani wanaowezesha huduma. Wewe huduma hii haiwezeshwi na mtu yoyote. Kenda uko na wewe kwa jina la Yesu. Huduma hii ni Mungu anaiendesha. Mungu anajua kuingia kwake, anajua kutoka. Mungu anao waliowakusudia. Usinifanya kwamba nimng'ang'anie huyo elfu onea anayetoa 400,000 leo, anayetoa 500,000 leo, anatoa 200,000 leo. Kumbe Mungu amemwandaa milionea, anapaswa apishe nafasi milionea aje, kwa sababu ya makusudi ya Mungu, kwa sababu ya hatima ya Mungu. In the name of Jesus. Huyu mtu alinishangaza. Prophet, kuwa makini. Hebu kaa vizuri na wale watu ambao wanaofadhili huduma, si unawafahamu wewe? Wanaofadhili huduma. Tutafukuzwa hapa Prophet. Tutakwama jamani hapa. Najua kwamba hivi muda ambao huyu hapa ataondoka, Mungu atamuinua huyu hapa anaonekana hana kitu. Muda huyu anaondoka, Mungu anamuinua huyu hapa anaonekana hana kitu.
Anaweza kumuinua mwingine. Leo haijalishi ya kwamba hata kama nitaenda Marekani, nitaenda Ulaya, kazi ya Mungu haiwezi kufa hii. Kwa sababu ya kwamba eneo la hatima, Mungu anakuwa na hatima nalo. Mungu anakuwa na hatima nayo. Anajua kama nitaendaje, anajua utaishije, anajua utakulaje, anajua utapataje pesa. Ndio maana akasema usisumbukie kesho, itajisumbukia yenyewe. Huyu ni mtu ambaye kwenye eneo la hatima. Eneo la hatima, unao pesa hauna pesa, utakula tu. Eneo la hatima, unao kazi hauna kazi, utaishi vizuri. My God, my Lord. Mahali pa hatima, haijalishi hauna kazi. Mtu wa Mungu sikiliza. Eneo la kwanza la hatima Mungu alokupa, amekupa huduma yenye hatima yako. Kwa sababu kwenye eneo la hatima, madhabahu ya hatima, haijalishi utakoma mtaani, utakoma mjini, utakoma nchi nyingine, mkoa mwingine, Mungu wa madhabahu hii, kwa sababu ni dhabahu la hatima yako, litafanya tu, litakuletea watu wa hatima, litakuletea watu wa makusudi. Mungu anainuaga watu wa makusudi pale ambapo panaonekana pana maumivu. Mungu anainuaga watu wa makusudi pale ambapo unaonekana hauna fedha. Pale ambapo mwenyewe unaona kwamba hapa kwisha habari yangu. Hatima, kusudi inainuliwa. Nitaomba maombi moja leo ya kuwafukuza watu wasio wa makusudi kwenye maisha yako. Unateseka leo, ukigeuka hivi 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 hivi, hamna hata mtu mmoja wa kumwomba milioni 1. We shindo kwa jina la Yesu. Upo kwenye matatizo, hata milioni 1 hakuna ambaye anakusaidia. Hebu utakavyoondoka leo mahali hapa, watu wa hatima, ukimwambia milioni 10 anakuambia hata kama ni mpendwa, nitakupatia kesho, nitakupatia baadaye, kwa sababu ni watu wa hatima yako. Hebu amua leo, iwe iwavyo, hatima yangu ipo. Iwe iwavyo, na ikete kwenye hatima yangu, itokee isitokee, hatima yangu ipo. Mungu ameiandaa, na kongamano limekuja ili kuchipua kile cha ndani. Kama ni mume sahihi atapatikana kwenye ile kongamano, kama ni mke sahihi atapatikana kwenye ile kongamano, kama ni business partner sahihi atapatikana kwenye ile kongamano. Usiogope kuanza mwanzo. Usiogope kubakia empty. Kuna watu baada ya kongamano wafanyakazi wataondoka. Kuna watu wengine watasema kwamba jamani tuachane. Mwambie fine. Just go. Kwa maana naingia kwenye eneo la hatima. Sipaswi kwenda na wewe. Kitabu cha Samueli wa kwanza 15:33 akasema ukiendelea mbele pamoja na mimi utakuwa mzigo. Maana yake alikuwa msaada jana, amekuwa msaada leo. Haimaanishi utaenda naye kesho. Tayari amekusaidia, amekufikisha hapo. Bwana atamuinua mwingine aliye na hatima, atainua wakubwa wengine walio na hatima. In the name of Jesus Christ. I love prophetic. Sema hatima yangu. Come, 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 come. Jesus mighty name. Utaona baada ya ile kongamano Prophet Cornelius atachange. Atabadilisha kuvaa. Atabadilisha viatu. Sio gari, atabadilisha magari. Utashangaa huduma inaanza kupendeza ndani ya rangi tofauti tofauti. Utashangaa tunaanza kwa hata jamani, hii nyumba pia tunavalishia gorofa juu yake, lipande litavunjwa baada ya gorofa, kwa maana tunaketi mahali pa hatima, tunarudishwa kwenye nafasi ya hatima. Penye hatima pana ushindi, penye hatima pana watu sahihi, penye hatima wakutanishwa na neema. Ukita kwenye hatima yako kwa jina la Yesu, kwenye hatima yako, in the name of Jesus. Sikiliza, aliye kwenye hatima siku zote ana kiburi cha hatima. Nisikilize, aliye kwenye hatima ana kiburi cha hatima. Hujanielewa? Aliye kwenye hatima ana kiburi cha hatima. Nisikilize, Nipo kwenye nafasi ya hatima. Natumika kama prophet. Tena sio prophet tu, ni sharpest prophet. Sio sharpest tu, ni major prophet. Kwa sababu najua ni major prophet. Najua makusudi aliyoyaandaa lazima yatatimia. Watatuyumbisha, wataturudisha nyuma, tutaketi chini, watatulaza, lakini tukiinuka hatuinuki kama tulivyokuwa. Tunainuka na ushindi mpya, tunainuka na neema mpya. Wakati tunatembea kiwasho na mwana hii, tunaanza kuvimba, tukipiga hatua za kitajiri kuelekea mahali pa hatima. Haleluya, haleluya. Naona watu wanaoketishwa kwenye hatima zao. Naona watu wanaoketishwa kwenye hatima zao. Hakuna aliyeombewa kuja kuwa mzururaji. Hakuna aliyeombewa kuja kuwa maskini. Hata mimi mtumishi napaswa kuwa tajiri. Ziko biashara ambazo ziko ndani yangu. Kuna makampuni yako ndani yangu. Kuna huduma kubwa iko ndani yangu. Mungu amewekeza vitu vikubwa ndani yako. Ni zaidi ya hapo ulipo leo. Ni zaidi ya kazi ulio nayo leo. Ni zaidi ya nafasi ulio nayo leo. Hebu acha leo eneo la hatima, nafasi ya hatima ikachomoke tena, ikaachiliwe tena, ikaachiliwe tena, ikaachiliwe tena, ikaachiliwe tena. Utajiri na miliki zako zikaachiliwe tena, utajiri wako ukaachiliwe tena, nyumba aliyokuandalia, kiwanja alichokuandalia vikaachiliwe tena, magari aliyokuandalia yakaachiliwe tena. In the name of Jesus. Sauti ya hatima inaongea. Sauti ya hatima inaongea. Sauti ya hatima inaongea. Unaenda kwenye hatima yako. Umefanya biashara nyingi, umefanya kazi nyingi, umejaribu kila kitu, hakuna ambacho kinasimama. Leo tunakurudisha kwenye hatima. Mungu alivyoweka kwenye eneo la hatima, aliseti sistimu zake, aliziweka sistimu zake fulani ambazo hizi sistimu alijua ya kwamba huyu mtu akiingia ndani ya hii system atakuwa anajioperate mwenyewe, apate tu chaji anakuwa anajioperate. Leo hii simu ili iweze kuoperate, shida yake ni chaji tu, haitaki kingine, ni chaji tu inafanya ambacho unachokitaka. Shida yako wewe leo ni chaji. Leo tunakurudisha kwenye hatima, tunakuchaji kwa chaji nzuri kabisa ya iOS fast charger. You are going to go fast. Utaenda kwenda kwa speed in the name of Jesus. Kama ulimwengu wa mwili kila siku teknolojia inapanda. Tulikuwa tunatumia chaji ambayo ni ya kawaida. Leo simu kubwa kabisa inachajiwa nusu saa, inachajiwa lisali moja iko full. Wakati kwa wakati ilikuwa chaji unapeleka siku nzima, unafuata simu jioni. Kama leo kuna fast charger, hebu leo tunabadilisha jamani system za ulimwengu wa roho. Tunaweka fast charger. Utaenda fast kwenye kila kitu. Kila ambacho utakigusa kitaenda jamani fast, kitaenda fast, kitaenda fast in the name of Jesus. Ukiwa kwenye eneo ambalo sio la hatima, hata kama tukiweka vitu vikubwa ndani yako haviwezi kuchipuka. Mtu wa Mungu, nisikilize. Nimepambana na wewe na maombi mengi sana, na kuombea uchumi kila siku, na kuombea kazi kila siku. Haupoti kazi ni kwa sababu haupo kwenye eneo la hatima. Mungu mwenyewe anaangalia kwamba huyu sasa mimi nampataje? Nataka aje airport ili apate kazi. Airport yenyewe shetani amemfunga, analipa 400 400 kwenye daladala mpaka leo. Anapambanisha jamaa na 500 leo kwenye daladala. Atapandia wapi airport? Atakutania wapi airport? Mungu kwanza anakuweka eneo la hatima, eneo la makusudi. Vitu vya makusudi vitaanza kuja. Ndio maana nimekuambia hivi, usiogope kuanza mwanzo. Utaanza mwanzo lakini kwa ushindi mkubwa. Utaanza upya lakini kwa viwango vikubwa. In the name of Jesus. Somebody go back to your destiny. Go back to your prophetic destiny. Rudi tena katika hatima yako ya kinabii. Rudi tena katika hatima yako ya kiungu. Divine destiny. Ile hatima ya kiungu ikaonekane sasa kwa jina la Yesu.